Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na mulwa ya wewe kupata habari, matukio na kila kitu kinachojitokeza katika ulimwengu tulionao hivi karibuni. Najua ni wengi tunafahamu juu ya sakata linaloendelea ama lililoanzishwa na mwanadada Sara Michelot ambaye alikuwa ni mke wa Harmonize hapo awali, kwamba anadai mali na ishu hizo hapo, lakini pia amekuja Tanzania kwa lengo maalum mojawapo ikiwa ni hilo la kudai mahari, yani kwamba kama ni kitu kipigwe pasu kati kwa kati, kila mtu achukue lake. Sasa limegeuka na kuleta sura mpya mara baada ya kujua siri ya Sara, kwa nini amekuja kudai mahali kipindi hiki, kwa nini ameanza kudai zile baadhi ya vitu ambavyo walitafuta pamoja na Harmonize TZ. Sasa kupitia vyanzo vyetu makini kabisa wametusanua juu ya tamaa kubwa ya Sara. Vitu gani vimempelekea Sara akataka kudai mahali, lakini pia akataka kugawana kwa mali zilizoko kwa Harmonize, huku wengine wakidai anafuata magari, nyumba na ishu kaa hizo hapo. Sasa ukweli ni kwamba Harmonize mwenyewe mpaka saizi yuko busy na mambo yake, ila Sara ndo anayepata tabu, lakini alikuja kwa lengo la kudisturb life la Harmonize kwa sasa, huku wengi wakisema anatarajia kuvunja mahusiano ya Harmonize pamoja na Brianna, jambo ambalo limekuwa gumu zaidi. Nini siri hasa? Kwa nini amekuja kudai kipindi hiki? Ungana nami sambamba katika hii video fupi sana nikikujulisha nini ambacho kimemfanya Sara ashuke TZ katika kipindi hiki na kwa nini iwe mapema kwa wakati kama huu. Ndugu mpenzi mtazamaji, ungana nami sambamba kwenye hii video, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujawa mwanafamilia, kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha kugusa alama ya kengele, jambo ambalo litakufanya kuungana na ulimwengu na familia nzima ya Hatua TV popote pale utakapokuwa. Kushare na ndugu jamaa na rafiki pia ni jambo jema kabisa na wala haikatazwi. Mwishoni mwa mwaka 2021 Sara alitua Tanzania akiwa anafikia kule Zanzibar. Wengi tuliona, haina haja ya kurudia hiyo kwa sababu ni mtu wa mitandao na ni mtu wa mapicha picha sana, kwa kila kinachoendelea tulikiona. Lakini akaja Tanzania bara huku main concern ikiwa ni kula ile deal alilokulaga kwa Fred Vunja Bei ya kupromote jezi za Simba, zile kits ambazo watazitumia katika mashindano ya FA, lakini pamoja na Mapinduzi Cup yaliyomalizika huku Simba wakiibuka washindi wa mashindano hayo. Sasa siku zilivyoenda kukawa na tetesi kwamba tarehe 10 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 2022 tayari kesi ingeanza kusikilizwa katika mahakama jijini Dar es Salaam, huku Sara akifungua kesi ya madai. Kumbe issue ni kwamba tayari tumeshaachana, sasa kila mtu achukue chake, kwa sababu wale walikuwa ni wanandoa. Kwa mujibu wa baadhi ya watu wanasema kikubwa kinachomleta Sara ni kudai haki zake kama mke wa Harmonize, kwamba okay, mkataba wetu kama mke na mume umeisha, lakini tuna baadhi ya vitu ambavyo tulifanya tukiwa pamoja, kwa nahitaji share yangu. Sasa kuna watu wanasema Sara si mtu mwenye shida na hizo mahali, ila kikubwa kilichomleta ni ile kutaka kumkomoa Harmonize, kwamba hata kama asingelipwa hizo mali bado isingeathiri kitu chochote kwa upande wa Sara, kwa sababu pesa ipo ya kutosha, so kwamba ana shida na hela kiivo. So kikubwa tu ni namna gani anaweza akamkomoa Harmonize. Kwa kubwa hapa linalokuja kuonekana ni kwamba ni kwa namna gani Sara anatafuta namna ya kumkomoa Harmonize, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine si zuri hata kidogo. Ila cha ajabu sasa, mtu ambaye anataka kukomolewa, of course kapitia changamoto nyingi sana hapa Harmonize. Mbali na hiyo, lakini pia kuna gari ambayo ilipotea na inasadikika ile gari inafanana kabisa na gari ambayo alipewa Angela. Kwa ni gari ambayo iliibwa kabisa Konde Music Worldwide. So ni changamoto ambazo amekuwa akizipitia ndani ya wiki hii na ndani ya mwezi huu. Changamoto zimekuwa nyingi sana, lakini cha ajabu, licha ya changamoto zote hizo, bado Harmonize anaendeleza harakati kama alivyokuwa amepanga awali. Na kukumbusha tu kwamba aliahidi ujio wa ngoma nyingi kali ndani ya mwezi huu, kitu ambacho tayari kimeshaanza kutekelezwa kama kawaida, kwa sababu kama ni collabos ambazo zilitarajiwa kutoka mapema katika mwezi huu zimeshaanza kuwa announced, na mojawapo ni hiyo ambayo yuko na Otile Brown ambayo tarehe 18 mwezi wa kwanza inatoka rasmi, itakuwa ni siku ya Jumanne. So kikubwa ni kwamba bado hajaacha kufocus na mambo yake. Ni kwamba ni sawa na mtu unasema unatikisa kiberiti unakuta kiko full njiti, hakuna hata sehemu yoyote ambayo inakuruhusu wewe uchukue advantage. Ndo kitu ambacho kinatokea kwa Harmonize. Lakini tumejaribu kupiga story na watu wengi sana kuhusiana na swala hili kwamba kama Sala alikuwa ni mke wa ndoa, wengi wanamkingia kifua kwamba yes, ana haki zake kwa sababu tayari walikuwa ni wanandoa. Lakini wanasema intention ni je, walikuwa na chochote ambacho walivuna pamoja? Kama kipo chochote basi ana haki ya kudai hicho kitu. Lakini kiuhalisia tukiangalia, twende mbele turudi nyuma, tangu ameondoka Sala ni miaka kadhaa, hauwezi kuniambia kwamba Harmonize amebaki vile vile. Na Sala ameondoka, Harmonize na akahama kwenye nyumba ambayo walikuwa wakiishi, walikuwa wamepanga awali, ambayo wengi pia akazuka maneno mengi kwamba ameshindwa kulipa kodi na mambo kama hayo. Lakini saa hizi inasemekana kahamia kwake, ile mjengo ambao unaonekana ni kwake kabisa, ambako ndio makao makuu ya Konde Gang. So hii inakuja kutupa picha kwamba kama kuna vitu atavidai Sara, basi kwenye huu mjengo sidhani kama anaweza kawa anahusika moja kwa moja. Na watu wanasema huenda miongoni mwa vitu ambavyo vimesababisha mpaka saizi Harmonize asitangaze kituo chake cha radio pamoja na television ambacho kilishakuwa tayari tangu mwaka jana, huenda hii ni sababu mojawapo kwamba Sala ni miongoni mwa watu ambao tayari walishiriki katika ujenzi ama uandaaji wa kituo hicho, kwa sababu alizungumza pia kipindi ambacho Wasafi inatangazwa, Harmonize tayari alikuwa na baadhi ya vifaa vya radio ambavyo alivichangia ama akavitoa kwa sababu ya Wasafi, kwa sababu alikuwa na ndoto ya muda mrefu sana ya kumiliki kituo cha kurushia matangazo kwa maana ya radio stations, lakini pamoja na television. So hii huenda ikawa ni sababu mojawapo ambayo imepelekea hivyo vitu vyote kutokamilika kwa wakati kwa sasa, kutokana na kwamba haya madai yalishaanza muda mrefu kidogo, ni kama sisi tumechelewa tu kufahamishwa katika kipindi hiki. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Kwa nini Harmonize amekuwa akiandamwa sana katika kipindi hiki? Hii ina tafsiri gani? Acha comment yako hapo na mimi nitajibu moja kwa moja. Lakini saa hizi tumekurahisishia zaidi mfumo wa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Katika kila video mwishoni nimekuwekea nembo ya Hatua TV ambayo ukigusa mara moja tu inakupeleka katika ulimwengu wa kusubscribe, then utasubscribe kisha utagusa alama ya kengele, mambo yote yataenda sawa sawia. Usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.